Abe mama.
Njoo nikwambie. Na wewe kulalala naye?
Mama, nimechoka.
Umechoka nini?
Kulala tu.
Fanya usafi tu ndani unachoka.
Vipi? Mambo wewe?
Poa. Mzee,
Mimi niko mama.
unalala sana hivyo?
Na kawaida tu kama kawaida.
Au una mawazo?
Hapana, niko tu kawaida mama.
Unaona siku hizi unapendeza?
Kawaida. Napendeza watu mama.
Unaona unapendeza siku hizi mwanangu.
Hapana, kawaida tu.
Au umepata mchumba huku mwanangu, hutaki kuniambia.
Mchumba tena, ningekuwa nimepata ningekwambia.
Usiogope, niambie.
Hapana.
Unajua siku hizi bila kumwambia mama yako utamwambia nani mwanangu?
Mwanangu, hamna tatizo lolote.
Niambie mwanangu.
Hapana, hamna tatizo.
Kabisa.
Ndiyo mama. Na mama nahisi njaa.
Unahisi njaa tena?
Unajua kila sana lazima njaa.
Kwa hiyo unajisikia unataka nini kama unahisi njaa?
Nataka wali samaki.
Unapenda kula wali samaki tu?
Ndio mama.
Nyama hupendi?
Ah, sitaki.
Hautaki nyama?
Hapana.
Hapo mdogo wako.
Sasa mimi sijui nataka nini.
Mwanangu njoo na wewe. Niambie unapenda nini?
Mama wali samaki.
Nyote tena? Mwenyewe.
Ndio mama.
Haya, nenda chumbani ukachukue na ukaende kuelea sikuona.
Sawa mama. Haya, mimi naondoka.
Haya, unaenda? Haya, uwahi kurudi.
Sawa mama. Haya.
Ah, mwanangu. Ni aje sari yangu baba. Fresh mwanangu, mishe nini? Mwanangu za siku nyingi. Kwa mwanangu nakucheki nini mastiki sana hivi kipesa basi kwa mwanangu. Oya mwanangu, mwanangu mzigo huo hapo, sikiliza sasa baba, sikia. Zunguka mbele sawa? Alafu mimi nakuja basi kwa nini ndio fumani. Poa, haina noma, fanya fasta basi. Oya mwanangu chapu basi. Poa. Sikiliza wewe, sema kusia kauka.
Jamani, vibaka nisaidieni! Nataka ameniibia pochi yangu.
Mwanangu, ndio mwanangu. Mwanangu, hebu kausha mwanangu, wewe sikiliza ngoja nichukue mwanangu. Ndio mzigo. Ah, mwanangu.
Jamani, pochi yangu. Mama ataniua. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Okay, bye.
Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada njema leo, mtumishi wa Mungu. Mungu amepata kutusaidia, Mungu tukafika mahali hapa tukiwa salama salimini. Nakaribisha muimbishaji wa pambio moja tu kwa ufupi, na neno la Mungu linakuwa linaandaliwa mahali hapa.
Ametenda mema.
Uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndilo neno la Mungu kwa leo. Mwende na amani ya Bwana.
Ah, huyo mtoto mzuri huyo. Ukifika pale mpigie honi niongee naye. Honi niongee naye.
Dada, mambo. Naomba kuongea na wewe.
Dada, tena nikufikishe hapo mbele.
Hapana.
Basi poa, nitakuja nikutafute siku nyingine. Twende. Huyo dada na mind huyu.
Yaani mkaka na mwenyewe lazima kwenye gari lake.
Ah, vipi tena? Ah, ndivyo walivyo vijana wa sasa wanapenda kujua. Hapo tafuta siku moja hapo angalau tuwepo sehemu fulani tuje tuzungumze.
Sawa, haina shida.
Okay.
Bye.
Huyu binti nimemsubiri hapa muda mrefu, mbona haji? Muda wenyewe ndo hivyo umeshaenda, tuliahidiana aje sasa hivi hajafika. Simuelewi kiukweli. Washikaji, naona mnaendelea na game lenu hapa, ila mambo yako vizuri. Naona huyu kijana mtukutu kweli, anajua kucheza kweli. Wow. Happiness. Mimi lengo la kukuita hapa ilikuwa nikukumbushe ile promise ambayo uliniachaga siku ile, si unakumbuka eh?
Ah, sawa, nimekumbuka.
Eh, Happiness, kiukweli mimi nakupenda sana, naomba unikubalie Happiness.
Sasa na mimi nitaamini vipi nyewe? Najua nyewe siku hizi waongo.
Unajua Happiness, vijana tuko wa tofauti. Isitoshe mimi ni mtu wa Mungu, namthamini sana Mwenyezi Mungu, kwa hiyo siwezi kufanya utapeli kwa binti kama wewe Happiness. Nakupenda sana.
Sawa, nitaamini. Na sawa, lakini kipindi kile uliponisaidia ilikuwa tofauti kabisa, lakini sasa nitakuamini vipi kabisa sasa?
Malengo yangu Happiness sio kukuchezea. Malengo yangu ni kwamba tuishi kama wanandoa. Nahitaji nikuoe siku moja Happiness.
Kweli?
Happiness, nakupenda, nikubalie basi.
Sawa, nimekubalia.
Asante sana Happiness, nashukuru sana.
Sawa.
Mungu atujalie tutakuwa wanandoa wazuri na ndoa yetu naitabiria furaha.
Jina langu Mlinzi, wewe nani? Kazi ya geti nayo bana.
Hata basi na wewe. Hujaoga hata mwenzako unamshikashika hapa.
Mtoto michirizi utanitoa roho yangu.
Ah, ingia tupo.
Mpo jamani?
Karibu.
Asante. Mpo jamani?
Ah, tupo.
Wametulia.
Eh?
Ngoja nianzie kwako kwa bosi baadaye.
Bwana.
Oya upo.
Mimi nipo mambo.
Mfanye nzima.
Mimi mzima.
Ah, umetulia hapa na bosi.
Kama kawa hakuna.
Vipi bosi?
Safi.
Upo?
Nipo.
Mzima? Naona tu umetulia.
Sina namna.
Mambo mengine.
Huru.
Farida.
Ndio.
Ah, nyumbani mnasubiri nini?
Hamna hata nakuambia.
Kweli?
Hamna hata lolote.
Awe acha hizo.
Hamna kabisa.
Na mvua kweli?
Mvua hata yenyewe bwana joto.
Karibu kitu pale.
Asante. Leo umebadilika bosi.
Kawaida.
Kawaida jamani, na siku nakupata tu wewe unacheka unafurahi, eh?
Si maisha tu yakikuchanganya ndio inakuwa hivyo.
Wewe mwenyewe una mamilioni alafu tuseme si maisha.
Hiyo ndio hivyo.
Maisha siku hizi ni hela bosi, usikwazike.
Unaweza ukawa na hela lakini usifanikishie kile unachokihitaji.
Kwani ni kitu gani ambacho kinakukwaza?
Kipo lakini kinanitatiza akili yangu, hata sielewi nifanye nini. Yaani mimi mwenyewe sielewi, kichwa kimeharibika, vitu vyenyewe ndio hivyo haviendi mbele.
Kazi yenyewe bosi, tunamaliza matatizo bosi. Hebu niambie kitu kinakukwaza.
Tatizo lipo, tutalizungumza. Hebu kwanza upata kinywaji.
Haya bosi.
Jacqueline,
Habari bosi. Nasikiliza bosi.
msikilize mgeni anataka kinywaji gani?
Dada karibu. Nitakunywa kinywaji gani? Hata maji yanatosha. Karibu. Asante.
Kile mlichokuwa mnaniuliza kilichochanganya akili yangu, kuna binti nimekutana naye kule mlimani, kuna picha yake hii hapa. Si unaona unamfahamu, ukanisaidia kumpata.
Hebu tuone kwanza jamani. Ha? Bwana mfahamu tena huyu jamani, rafiki yangu Agnes.
Nishahangaika sana jinsi ya kumpata huyu mdada. Sasa kama unamfahamu basi nisaidie ili nimpate.
Wala hayo hamna tatizo bosi. Nitafanya njia yoyote ili kumpata huyu binti.
Basi fanya huo mpango, maana huyu mdada nimetokea kumpenda sana.
Bosi, una hela zako tu, lazima tu tuingie humu ndani.
Kwa hiyo sio tatizo, jitahidi basi ufanye juhudi hiyo.
Hilo sijali bosi wangu.
Bosi, nilikwambia kuna vitu vingine matatizo kwa watu.
Ndio.
Tunaona swala lako nakaribia kukamilika.
Kila kitu ni watu, hamna kitu kinashindikana juu ya watu.
Nina wazo bosi.
Wazo gani?
Mi naona ungenipatia kama kiasi fulani cha fedha kama 50,000.
Ndio. Ndio.
Alafu wikendi nitamchukua sehemu nzuri, alafu then nikupigie simu utakuta huko.
Ndio.
Unalionaje hilo wazo bosi?
Hiyo wazo zuri. Hiyo wazo zuri, sasa tulifanyie kazi. Hela ufanikishe lile jambo.
Sawa bosi.
Na kwa mimi ujue.
Ah, bosi wangu.
Basi jitahidi hiyo kazi usifeli.
Okay.
Fanya mpango basi.
Basi ndo natoka kidogo kwanza.
Haya poa, nitaangalia mambo yenu kama yatafaulu.
Haya bwana.
Vipi Salma?
Unamuona tu dada yako anaosha vyombo, wewe utamsaidia kazi gani? Wote mimi nikae tu.
Karibu mwanangu.
Mama, za siku.
Nzuri.
Shikamoo mamangu.
Karibu.
Asante. Mama, ngoja nipo rafiki yangu hapa. Sasa kwa vyombo.
Sema nini kwani kawaida kwani hiyo.
Ah, tu nampenda mama yako eh.
Vipi?
Unajua nini?
Sijajua bado.
Naomba leo uvae upendeze eh. Naona mimi hapa nilivyo eh. Naangalia ufupi nini kama unavyojua. Twende msoko basi. Kidogo kidogo.
Salama gani mafupi tena naweza?
Kwa nini? Sasa basi wewe mambo yako ya kanisani na wewe kila siku manguo marefu.
Hapana, siwezi rafiki yangu.
Kwani?
Hapana.
Basi naomba uvae upendeze eh. Piga makeup nini lipistiki eh.
Haya, poa.
Toke. Haya.
Haya.
Kajiandae basi.
Haya. Mimi mama naondoka.
Unaenda wapi tena naye?
Nasikiliza rafiki yangu, sinawahi kurudi.
Namsindikiza? Wewe naye kwenda kwa kila siku, kila siku naenda tu.
Sinawahi kurudi mama.
Nenda na mdogo wako basi.
Au abaki hapo nitamkuta.
Nenda.
Hapana.
Twende wote.
Nitakukuta na wewe mbona kilinganizi? Nikuletee nini?
Haya basi.
Nini?
Niletee chocolate.
Haya poa, sawa eh?
Haya, uwahi kurudi.
Haya, bye mama.
Mhudumu. Mhudumu. Happiness wakuhudumia ni juisi mango. Unanisikia? Happiness nataka juisi mango, mimi nataka grande. Ah, niwaletee. Haya. Unajua nini Happiness? Unajua. Mbona umeniaibisha jamani rafiki yangu?
Jamani, mimi kuaibisha. Kama hata ungegeza tabia nini eh? Unaagiza tu vijuisi. Sana. Ndio kinywaji changu sijazoea. Kama niaibishe jamani, rafiki yangu. Sio hivyo. Unajua pasi zenyewe za starehe, eh? Vilaji siwezi mwenzangu, ndio maana. Au umezoea besa na kukupa na nini vijuisi vile vya 500 500 eh? Hapana, mwanzo kama tunakuja kumwongezea besa basi mimi naondoka. Hamna bwana, basi usibilie kinywaji. Haya sawa. Sasa mazungumzo na wewe. Mazungumzo gani? Mazungumzo gani? Unajua mtoto mdogo wewe hujui. Hapana, sijui. Kwanza ndio tu na kinywaji rafiki yangu eh. Hata mambo mengine tu tutaongea tu na yule mkaka pale. Hapana, mimi naondoka. Mimi sasa kuongea na yule mkaka. Unaondoka unaenda wapi jamani rafiki yangu? Mbona wewe mwenyewe mgumu? Siwezi kuongea na yule mkaka, nimekwambia mimi shoga yangu. Mkaka mwenyewe ana hela, ana majumba makubwa, eh? Unaangalia Jesi kwa nini? Jesi mwenyewe maskini.
Awe na hela asiwe na hela, mimi siwezi. Hapana, mimi naondoka shoga yangu.
Unaenda wapi rafiki yangu?
Siwezi kabisa, siwezi.
Hata hujamaliza jamani.
Hapana, mimi naondoka.
Mbona anatoka huko akiwa
Bosi, mimi sielewi.
ah, vipi kwani kulikoni? Au mission imefeli nini? Sasa kama imefeli itakuwaje?
Twende basi. Bosi, naona hapa mambo yanaenda kuwa fiti, maana yule mimi namkubali sana.
Kweli. Hivyo hivyo nani namkubali kweli.
Kubali sana kabisa.
Basi jitahidi afanye vile, yaani maana mambo ya kitiki tu.
Yaani wewe kwa Elida, ondoa shaka.
Kweli. Basi mwanangu gonga chea, yaani hapo ndio maana nakukubali. Mawazo hivi.
Basi bwana.
Mawazo yani.
Karibu. Ingia.
Nipo.
Elida. Karibu basi.
Asante.
Elida.
Mimi niko tu. Vipi jamani?
Safi.
Safi.
Nipo.
Sawa. Vipi? Mbona kama uko sawa?
Siko sawa kama unavyoona.
Hauko sawa?
Ndio.
Kivipi tena?
Mambo mwenyewe yaani hajaeleweka hata.
Hajaeleweka.
Yaani kama vile amefeli bosi wangu.
Oh shit. Ndio sababu niliwaambia nini. Sasa ndo mambo gani nayafanya?
Bosi.
Ndio nini?
Usifanye.
Kwa nini?
Maana mimi nina wazo.
Wazo gani tena? Kila wakati wazo wazo wazo, ndo vitu gani sasa?
Unajua hii mission ambayo ilikuwa nafuatilia, unaona?
Ndio.
Yule binti kuna anayemtia kiburi. Sawa.
So viburi kila siku nawaambia mweza mwezi, lakini nyinyi kila siku mission mission mission. Ndio vitu gani vya mission mission hii ambayo haikamiliki?
Sawa bosi. Lakini kumbuka yule binti kuna mtu anamtia kiburi.
Kiburi gani sasa? Ni mtu gani huyo ambaye anashindana na sisi?
Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Yule kijana
Ndio.
asababishiwe kesi au afe kabisa.
Mauaji tena? Hamna wazo jingine?
Na wazo bosi.
Wazo gani?
Mimi naona kuna mdogo wake ni Happiness.
Ndio.
Kama tungemua mdogo wake ni Happiness, tukamsingizia Desi kama ndo anamuua.
Unaonaje hilo wazo?
Tena kweli hakuna namna.
Basi fanya hivyo.
Kama sikufanya hivi hauwezi kumpata.
Lakini angalia misheni zenu zinakaa zinafeli kila wakati.
Hapana kwa hili bosi. Hapana kwa hili.
Hatuwezi kufeli tena.
Nakwambia.
Unajua hii nafasi ya mwisho.
Wewe nakwambia wewe amini.
Ikifeli kabisa ujue mimi na nyinyi tutakosana.
Hapana bosi. Bosi hapana. Sasa hivi tunataka tujitahidi kufanya kitu kwa userious.
Elida, unaona mambo yako na mwenzako huyo analoniambia?
Sawa bosi. Mimi niko tayari kufanya lolote.
Ila jua hii mission ya mwisho, jitahidi ihakikishe mpaka inafika ukomo.
Bosi, cha msingi ni kutoa pesa.
Ndio. Pesa sio tatizo.
Sawa, lakini unatakiwa utoe pesa twende kwa wale wahusika waliofanya hiyo kazi.
Ndio. Mimi sio kwamba kila wakati natoa pesa alafu kazi yangu haitimii. Kwani kiasi gani kinatakiwa?
Wewe toa angalau 100,000 inatosha.
100,000. Mission yangu inahisi itatimia.
Usijali bosi.
Basi mimi nawapa hizi hela, lakini mjue ni nafasi ya mwisho mjue.
Sawa.
Mbona nawakubali?
Hata hiyo tunatambua bosi wangu.
Ili tusichelewe bosi, tungependa utuache kwanza kwenda kuendesha kazi.
Ndio. Basi nenda kafanya vile.
Yeah.
Poa.
Haya bosi.
Haya, kazi njema.
Sawa.
Poa poa.
Haya bwana.
Haya, fanya hivyo basi.
Sawa.
Msifeli eh?
Au sijali.
Poa.
Naona bosi, huu ndio muda wa kufurahi.
Kweli.
Maana naona kazi yako kama vile inaelekea kufanyeje kumalizika.
Sasa bosi,
Ndio.
kwa hii kazi kuna pesa bado inadaiwa shilingi 20,000.
20,000 sio kitu.
Yeah.
Kwa hiyo msiwaze. Ila tu ngoja nipate kinywaji kidogo. Jacqueline, njoo mara moja.
Abe bosi.
Nasikiliza vizuri.
Karibu.
Asante.
Niwahudumie kinywaji gani?
Ah, kile cha kila siku.
Sawa.
Asante.
Leta mtu.
Basi ni yale hayo bosi.
Karibu. Karibu jamani.
Ah, baba la baba.
Jamani karibu wewe. Karibu. Fresh mwanangu kama kawa. Kama kawa mwanangu bosi. Ndo bosi nini?
Sawa.
Niambie bosi. Fresh kwema.
Poa.
Mchakato nini?
Kama kawaida.
Ah, mama la mama na fresh jamani.
Karibu jamani. Sasa
Shika nini mtoto huyo nini?
James, hawa ndo vijana?
Bosi, hawa ndio wazee wa kazi.
Eti?
Na imani itakuwa imeisha.
Ndio hivyo bosi. Na tushamaliza. Tunajua baba la baba. Ndio hivyo.
jamani, kwanza hapo mmenipata kabisa.
Ndio wewe. Unaona mama la mama hapo mimi nilikuelezeaga mimi nitamaliza leo ndio. Kwa mkwanje na kuaje?
Mkwanja tena wa nini?
Ile 20,000 ilikuwa imebakia.
Ukumbuke.
20,000 sio kitu.
Ya, ndio hivyo bosi. Kwa sababu hao watu wako sawa, walitufuata chini chini. Hapo akatupatia mishe kwa akatupatia mtono hapo ukabaki. Kwa sisi ndio tumekuja kupata hiyo pesa tusepe zetu.
Usiwaze mambo ya pesa yenyewe, usiwaze tu, ipo hiyo.
Kwa hapo mama la mama wewe ndio ulikuwa oh sijui pesa ipo hapo ndio nini mimi nitakukuta kisasa barabara.
Yaani jamani, mliangalia kutumia ndio
Pesa ipo.
pesa ipo
Usijali.
Fresh.
Poa.
Haina noma, sisi tutaikuja kuchukua hiyo pesa kama vipi au sio?
Mimi ngoja nipite benki nini nitawapa vijana watawaletea.
Fresh pamoja poa.
Sawa eh?
Yaani oa bosi, sisi tunasepa lakini huo mkwanja.
Yes. Usiwaze.
Fresh.
Usiwaze, usiwaze.
Sitakuaibishana hapo mbele. Angalia vizuri.
Usiwaze.
Unajua nini rafiki yangu? Labda tunasindikize hapo, lakini nataka twende. Wapi? Kwa twende tutaona. Haya, twende. Haya. Haya, hivi bosi.
Safi.
Kwa mwenyewe tayari.
Tayari ndio maana nakubali yani. Kitu weka ndani mle mle.
Ah, mimi nakuletea wapi?
Unaelewa? Furu.
Oya, ingieni basi.
Ah, mbona unafanya nini?
Ndio kile pale.
Tupo huko.
Pia uko naye.
Jamani, dada yangu anifanyia hivi.
Wewe unalala, unafanya vitu gani hivi? Hebu sogea huko.
Sana
Tatizo lipo tu, wewe unakula tu na unajaza jaza na chumvi mwenyewe huna hata faida yoyote. Ndio vitu gani sasa hivi unavyonifanyia?
lakini naona sina hivyo. Hii labda ndio
Kausha basi, mimi mwenyewe nilikuwa nakupigania, najua mwanamke kumbe hamna lolote. Upo upo tu unalala, unaamka, unachati. Wewe unachati na watu gani hao? Nenda zako huko, ningekuwa tu kafa na umaskini wako na lesi wako yule ambaye hana lolote wewe.
Jamani, haya mateso siku nyingi jamani, mimi tu kila siku.
Naona hii mission imepita.
Kama kawaida, kama unavyojua
Imepita. Najua nyewe vijana nawakubali.
sana tu bosi wangu.
Eti bwana nipa eti mimi nawakubali sana. Tunajua ule mchongo nini nilipokuwa na uwinda nini, lakini hatima ya mwisho naona Mungu kasaidia eti.
Pia
Hmm?
Umeona
Kama kawaida. Yaani hapo ndio vizuri kabisa.
ushajifanya kimya, hutaki hata kuongea.
Ndio hivyo, namna sina.
Alafu bosi sikia.
Ningefanyaje sasa?
Bosi, pengine unapenda kutupa mastori, huenda kuna vitu vingine vinakuwa vinakwaza bosi.
Vinanikwazaga, lakini ndio hivyo namna ya kuvitatua, lakini kwa sababu nipo karibu yenu najua kila kitu kitakaa sawa.
Waiter.
Karibu.
Asante.
Asante. Vipi?
Poa.
Msikilize sister huyu.
Karibu, nusu ya vijana.
Nipe baridi. Haya. Haya.
Sasa sisi ni maafisa wa polisi kituo cha kati Uwendo Jafri.
Ndio mimi mheshimiwa, kulikoni?
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi, umetuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Tafadhali twende kituoni.
Mauaji?
Hakuna shida, tutajielezea kituoni.
Twende vijana, hawa si vijana tu, unajua mambo ya twende, hamna shida.
Basi sawa.
Hawa si vijana wa kawaida tu, unajua itaisha.
Unaendeleaje mamangu? Usijali mama, utapona.
Naona kabisa naelekea mwisho wa dunia mwanangu.
Utapona mama, usijali.
Sidhani mwanangu, ila hospitali.
Utapona mama.
Naomba nipe maji ya kunywa. Naomba nipe maji watu.
Mama, mama, mamangu, mama.
Odi. Oh, mwanangu, karibu tena, karibu sana mama.
Wow. Asante.
Karibu mgeni.
Asante mama.
Karibu hadi ndani.
Asante sana mama.
Karibu sana mgeni.
Asante sana mama.
Karibu, nashukuru sana.
Nashukuru. Asante mama, tunashukuru sana. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Za huko?
Na huku kwenu kabisa.
Wazima?
Sisi wazima, Mungu anasaidia.
Eh, mama. Vipi?
Mwenyekiti ulikuwa unauliza tangia zamani.
Mhm.
Naitwa ndio kwa
Siku gani?
Hata
Siku nyingi.
mama,
Sawa. Ile ya kuhusu mchumba mama. Ulishampata?
ndio mama, ndio huyu hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Delphine.
Delphine, karibu. Na karibu tuko.
Asante sana.
Karibu.
Nashukuru sana mama.
Kwa hiyo mama, nimekuja hapa na mchumba wangu, nimekuja kuomba idhini kwamba tufunge ndoa mama.
Nataka kufunga ndoa?
Ndio mama.
Sasa mimi sina kitu, hiyo ndoa nitaifungaje? Nitawapa nini wanangu?
Hapana mama, sio kwa vipengee vyetu.